Hasa tukawa tunaenda kuhudumia watu, jambo la kwanza ni nidhamu. Sina mashaka kwa sababu tuko kwenye mikono ya Wizara ya Afya, kwenye kitu ambacho yani kinasimamiwa zaidi kwenye hii wizara ni nidhamu. Kwa hiyo mtu akifanya kitu otherwise au vinginevyo atakuwa ni yeye mwenyewe, sio kama hajafundishwa vizuri. Binadamu tunatofautiana tabia. Inawezekana ukafundishwa miezi 6, lakini inawezekana ukafundishwa hata mwaka mzima, lakini kama tabia yako ni mdomo huo, maana yake utakuwa unao tu na haukatiki. Makenyewa miezi 6, lakini kuna watu wanaenda kupata degree huko miaka 7, miaka 5, lakini bado unakuta mtu pengine anarudi anakwenda hospitali analalamika, nimeenda daktari kanitolea maneno. Maana yake ni tabia yake, sio professional yake. Professional haitaki hayo mambo, lakini kama ni tabia yake yeye yuko nayo, maana yake ataendelea tabakia kuwa nayo. Lakini kwenye hilo mimi sidhani kama kwa nyinyi ambao mmepata haya mafunzo na tunajua hasa ambazo tumepitia, tunaamini tutaenda kuhudumia watu wetu vizuri kwa nidhamu, uzalendo na utu na kujitolea. Maana baadhi ya wakati mtahitajika mjitolee zaidi. Mimi sidhani kama mshahara ambao mtakaolipwa utakidhi yale ambayo mnakwenda kufanya, kwa sababu swala la kuhudumia watu ni swala la kujitolea zaidi kuliko kile kima cha mshahara ambacho mtu anapokea. Hata ulipo milioni 3, milioni 5. Sasa kama kuna shida inatokea saa 8 za usiku, unagongewa mlango, unatakiwa utoke uende, maanake haiwezi kukidhi hiyo thamani ya hizo fedha. Lakini kwa kuwa mmeamua kuwepo kwenye hili kundi, maana lazima ufanye kazi kwa kujitolea, tufanye kazi kwa uzalendo ili kwenda kusaidia watu wetu. Tunawaamini sana na tumeamini kwamba tumepata watu wazuri ambao watakwenda kutusaidia na dhamira ya Mheshimiwa Rais iweze kutimia sasa. Maana tujiepushe zaidi na kusubiria jambo limeshakuwa kubwa, athari yake inabeba gharama kubwa zaidi za matibabu. Nyinyi mkikuwepo na tukifanya kazi vizuri kwa mashirikiano, sasa zile viashiria ambapo vikiwahiwa mapema hatutafika kwenye ile hali ambayo itakayokuwa iko serious zaidi. Nafikiri ndio dhamira ya serikali nyinyi kuwepo, lakini hayo yatafanyika mkiwa mtawajibika ipasavyo na kuweza kupata mashirikiano kwa masheha wetu. Na kuna wenye viti wa masheha na makatibu wamealikwa. Nitoe wito tu kwenu, tunawapokea watendaji hawa, lakini tunachokitaka kwenu ni kwenda kuwapa mashirikiano ya dhati.
Hawa watatusaidia kwenda kuemphasize hicho kitu. Kwa hivyo hawa wanakwenda kubadilisha mfumo wa afya, ku cut cost ya curative care ambayo sasa hivi tunatumia karibu bilioni 70 kila mwezi. Watu wanapelekwa ushangoni, huyu ana hichi, huyu ana hichi, tulikosea huku chini mwanzo. Sasa hivi Mheshimiwa Rais wetu anataka kuondoa hiyo changamoto na katupa sisi kazi tushaitekeleza. Kwa hivyo sisi hii kazi tushaitekeleza, lakini haijeshi kazi sisi tumeianza, nyinyi ndio kwenda kuimaliza mheshimiwa. Kwa hivyo hawa watu tunaomba uwapokee, tukukabidhi, alafu masharti yao na mpango wao wa kazi, jinsi gani ya kufanya kazi zao tushaurati, lakini kila wilaya ina changamoto zake. Ukienda kaskazini huko lishe ndo tatizo kubwa, huku kusini kuna ukoma huku kusini kuna matende huku. Kwa hivyo matende yako kaskazini, hawa ndo wataweza kuondolea hivyo viashiria. Na kwa hivyo sasa hawa ni wako wewe mheshimiwa, wewe ndo unajua matatizo ya mkoa wako, wewe ndo unajua changamoto za wilaya zako. Kwa hivyo hawa watakwenda kusaidia hayo, na kiuzuri Halima ameeleza Mheshimiwa Rais amewakabidhisha hawa kuwa wafanyakazi rasmi wa Wizara ya Afya. Hawa wanalipwa mheshimiwa na serikali, lakini vile vile kabla hujaenda kituoni, hawa ni sehemu ya mfumo wa rufaa. Wakikuona huko vizuri, wanasema wao sasa mgonjwa huyo yuko vizuri, wana uwezo wao kukuitia mama, ukachukuliwa ukapelekwa kwenye kituo cha afya. Yote hiyo ni mikakati ya kuhakikisha afya ya jamii au preventive care inapewa kipaumbele kuliko ile care ya mtu kwenda kukaa hospitali miezi 4 5 anafanyiwa dialysis na mambo mengine, na hayo mambo yapo na.
Shauri wasije wakatudharau wao, sisi tuko pamoja na wao na shida zao walizonazo, kama bado hatujafika kwenye nyumba watufate na sisi wasiwe na hofu na sisi, kwa sababu sisi tushasoma, tushasomeshwa na Wizara ya Afya na kila kitu.
Kwa hiyo wasiwe na shaka kwa hilo. Na
Wito wangu kwa jamii, watupokee, wala wasiwe na hofu yoyote kuhusiana na huduma zetu. Huduma zetu zitakuwa za kawaida, wala si za kutisha. Na yule ambaye ana hofu ya hospitali, tutamwezesha hofu imuondoke, aende kituo cha afya. Na kwa huduma ambazo tutaweza kumsaidia, basi tutamsaidia bila kufika kituo cha afya.
Toa mafunzo rasmi na wizara kwa ajili ya kwenda kuwahudumia wananchi ama wanajamii wa ngazi ya chini kabisa ambao ni ngumu kufikiwa na huduma za afya moja kwa moja. Kwa hiyo tunawaambia wananchi ama wanajamii wala vijijini wa ndani wasiwe na hofu. Huu ni mpango maalum ambao umewekwa na serikali na msimamizi mkuu Mheshimiwa Rais Ali Hussein Hassan Mwinyi kwa ajili tu ya kuangalia afya zao na kuwahudumia kikamilifu. Wito kwa wanajamii, afya yako huanza na mimi ama wewe mwenyewe nyumbani, na afya ya familia ni kitu cha msingi. Usipoliwahi tatizo mapema, basi utakuja kula hasara baadaye na majuto makubwa.
Subscribe, bonyeza alama ya kengele kupata habari nyingine kama hizi. Pia usisahau kulike na kushare.